Al-Akh Muhammad Sheikh, mazazi ya Nabii Allahi Isa kumsomea nani? Kumsomea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suala langu ni hili linalofuata. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rehma kwetu sisi kwa kuzaliwa ama ni rehma kwetu sisi kwa kutumilizwa?
Amesema sisi twamfurahikia mtume, yatakana tumfurahikia kwa kutumilizwa, sio kwa kuzaliwa. La ilaha illallah. Na tumesema kwa nini tumeitoa ile aya ya Nabii Isa kwamba alitoa bishara ya mtume sallallahu alaihi wasallam kuja, kwa hiyo akafurahikia. Kwa hiyo asema kwamba sisi tumelazimika kumfurahikia kwa kutumilizwa, si kufurahikia kwa kuzaliwa. Angalia Muislamu asema maneno haya. Kwa hiyo nawaambia hivi, Mwenyezi Mungu asema wa mubashiran bi rasulin, amemtaja rasul aliowaletea Mwenyezi Mungu yachukueni, wa ma nahakum anhu fantahu, na aliyowakataza yaacheni, aliyowakataza yaacheni. Kwa hiyo hatukupata katazo mpaka sasa hii muhadhara umekwisha.
Ndugu yangu Muhammad Sheikh alisema kwamba wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum, akasema wapi alikataza, wapi amekataza, akakariri sana. Sasa tunataka kujua wapi ameamrisha.
Ukimuuliza mtu yoyote maulidi nini, utakwambia Waislamu wanakusanyika wanamswalia nani? Mtumi. Haya yamo, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima. Hilo ndio lituambia, na tunapoambia swallu, mswalieni, na ndipo tunaanza maulidi kama ilivyoelezwa kwa Qur'ani, kwa kumswalia. Mwanzo wa maulidi utasikia ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wasallim. Ndio sallu alayhi, ndio tunaitumia. Na tunapokuja wasallimu taslima, tunaposimama assalamu alaik, assalamu alaika ya Rasulullah, assalatu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah. Haya ndiyo tunayoyafanya.
Mimi aya yangu ambayo naitegemea, Mtume ni rehma kwetu sisi kwa kutumilizwa, kwa kuwa Qur'ani inasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Tupeni dalili ya kwamba Mtume kutumilizwa sisi ni rehma kwa kuzaliwa, si kwa kutumilizwa. Moja. Mbili, hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inni lam ub'ath la'ana wa innama bu'ithtu rahma. Unaona rahma hii ya Mtume kwa kutumilizwa, si kwa kuzaliwa. Tupeni dalili ya kuwa ni rehma kwa kuzaliwa. Hadithi nyingine ni hii inasema wa innama ba'athani rahmatan lilalamin.
Ningemtuma enda akasome Muhammadur Rasulullah, kitabu cha Muhammadur Ridha, amwangalie Abbas ibn Abi Talib. Mtume alipozaliwa ni mtoto mdogo, alimbeba Mtumi Maka kuna chaka, akasema mtoto huyu ana baraka, mtoto huyu ana baraka. Wa abyadhun yustasqa alghamamu biwajhihi thimalu lyatama ismat alaramili. Yamo katika vitabu yameelezwa. Huyu ammi yake Mtume aliketi mbele ya Mtume, akaanza Mtume kumsifu Mtume, wewe kabla ya kuumbwa Adamu ulikuwa kadhaa. Mtume amsikiza. Kisha akaja Adamu kawa kadhaa, akamsikiza Mtume. Akaja Nabii Allah Nuhu kawa kadhaa, akaja Nabii Allah, Mtume amsikiza. Mtume anamfanya nini? Anamsikiza mpaka anamwambia wa anta lamma wulidta ashrakat al-ardu wadaat binurika al-ufuku, siku ulipozaliwa Mtume ardhi yote iliingia mwangaza. Na Mtume anamsikiza, hakumwambia nyamaza.
Kusema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, kufasiri kwamba hiyo ni kusoma maulidi, huu ni uongo ulio wazi, kwa sababu aya hii aliulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimna kaifa nusallimu alaika fa kaifa nusalli alaika. Iliposhuka aya hii masahaba alimwambia, tunajua namna ya kukupa salamu, je, tukuswalie vipi? Ilikuwa ni haki Mtume aambia kusanyikeni msome maulidi, lakini hakuambia hivyo, aliwaambia qulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim.
Wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Mkitufasiria kwamba aya hii maana yake ni kusoma maulidi, ingekuwa basi masahaba ndio wangeisoma, manake ndio walisomewa aya hii na Mtume. Na aya hii kumbuka, mwanzo imesema inna Allaha wa malaikatahu, ina maana ikiwa maana yake ni kusoma maulidi ni malaika na Mungu pia wapiga matari mbinguni. Wacheni maneno hayo.
Na mwingine asema sijui inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunapoketi katika maulidi huwa twafanya nini? Twafanya nini? Na Mtume aliwajibu wale masahaba wafanye nini? Wamswalie. Sasa na swala za Mtume zimekuja kwa matamshi mangapi? Hii ni as-salatu ala nabii, ziko karibu lahji 100. Nendo fungua vitabu Fadail Shamail Nabii sallallahu alaihi wasallam, fungua kama unayo Sahih Bukhari hapa.
Kumalizia shekhe kwa wakati, kwanza hiyo hadithi mlioitaja nyinyi ni dhaifu, kisa Thuwaiba ni dhaifu. Hii kisa liannaha mursala katika aksam, na mursala tunajua almursal min aksami dhaifi. Imamu Muslim amesema fi muqaddimati sahihi juzu ya kwanza safha ya 90 amesema walmursal fi qawlina wa qawli ahli alilmi bilhadithi min aksami dhaifi walmursal fi ahli qawlina wa qawli ahli alilmi bil akhbari laysa bihujja. وقال الإمام النووي هو المعروف من مذاهب المحدثين. وقال العراقي في ألفية ورده جماهير النقاد للجهل بالساقط بالإسناد وصاحب التمهيد. Kwa hivyo wote hao wameeleza kwamba hadithi hii ni dhaifu. Sasa huwezi kupenda vitani ukachukua gongo lilioliwa na mchwa. Njoni na magongo ya kisawasawa, leteni hadithi sahihi, wacha kuletea uchafu wa mapipani.
Hadithi ile ambayo kwamba wanasema kwamba hadithi ile ni mursal, wao namna watapokuwa wapokea hadithi hawamshindi Imam Bukhari. Wangetusomea Imamu Bukhari mwenyewe amesema ni mursal. Imamu Bukhari mwenyewe asema kitabu changu hiki sikuweka ila hadithi sahihi. Wao wamehifadhi hadithi ngapi ya kumkosoa Imam Bukhari? Ila alghuluu fi dini ni kitabu alichoandika wao. Mtu akiandika chake atatia atakacho. Alghuluu fi dini yote ni mambo ambayo kwamba wayataka wao, shafahamu yote walioandika wao. Lakini kwa kuwa alikuwa anataka kueleza kipande hichi mpaka magharibi takwenda, sisi tunataka kitu kimoja tu, watu ambie Qur'ani imekataza, hadithi imekataza. Ukifanya hili kama alivyosema, mimi ndio nitakuwa mtu wa kwanza kurama matwara, na ikiwa hawana waseme hatuna, mambo yatakuwa very simple.